A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahil alamina Abil Qasimi Muhammad. Ndugu Waislamu, kuna vitu viwili ambavyo vinahuzunisha sana mwanadamu ukivifikiria. Kuna vitu viwili vinahuzunisha mno mwanadamu ukivifikiria. Maisha yetu tunayoishi sisi, tumeumbwa na tumeletwa hapa duniani, nia na madhumuni, malengo makubwa ni kufika katika ukamilifu. Ili ufike katika ukamilifu, basi uwe ni mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni mwenye kuwa mtu mzuri, kuwa na tabia njema, ili ufike katika ukamilifu. Kuna vitu viwili ndani ya maisha yetu ambayo tunaishi, hivi vitu vinahuzunisha sana ukivifikiria. Kitu cha kwanza anasema, rajulun lam yadkhulil masjid illa fi janazatihi. Unampata mtu toka ameiona hii dunia, toka amezaliwa, huyo mtu hajawahi kuingia msikitini kuswali isipokuwa siku ambayo atapelekwa na jeneza lake kwenda kuswaliwa. La ilaha illallah. Ndugu Waislamu, ni balaa kubwa na ni balaa zito. Swala, ndugu Waislamu, ni dakika zisizopungua hata 6 hata 7, dakika chache mno, unasimama unamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, unatekeleza ibada hiyo ya faradhi. Lakini watu hawawezi, wamemilikiwa na sheitani. La ilaha illallah. Swala, as-swala, ndugu Waislamu, rajulun lam yadkhulil masjid illa fi janazatihi. Nampata mtu toka azaliwe hajawahi kuswali, hajawahi kuingia msikitini isipokuwa siku ile ambayo anaswaliwa na jeneza lake lilipoingizwa msikitini. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili anasema, wamraatun lam tastur nafsaha illa fi kafaniha. La ilaha illallah. Ni yule binti, ni yule mwanamke ambaye naye toka aione dunia na toka azaliwe hajawahi kustiri mwili wake mpaka siku ambayo anavishwa sanda, ndio mwili wake unastiriwa. Yaani huu mwili wa huyu mwanamke haujawahi kuona satara, haujawahi kustiriwa hata siku moja toka azaliwe mpaka siku anavishwa sanda ndio anastiriwa. La ilaha illallah. Ndugu Waislamu, tena unampata binti huyu ni binti wa Kiislamu, ni binti ambaye mapenzi yake makubwa ni watu wauone mwili wake, ni watu waone maumbile yake. Mitandao yote ya kijamii binti huyu anaposti posti zake za ovyo ovyo, posti ambazo zinaonyesha maumbile yake. Binti huyu sehemu yoyote ukikutana naye, nywele zake ziko wazi, makwapa yake yako wazi, miguu yake ipo wazi. La ilaha illallah. Binti huyu mtaa mzima hakuna mtu ambaye hajui umbo lake lilivyo. La ilaha illallah. Ndugu Waislamu, kuna tofauti kubwa mno. Haya maneno nishawahi kuyazungumza haya. Kuna tofauti kubwa mno baina ya mwanamke anayejistiri na mwanamke ambaye hajistiri. Mwanamke ambaye hajistiri, maumbo yake yanajulikana, la faida laha, hana faida huyo. Hana faida mwanamke wa huyo. Mwanamke huyo hana ladha tena. Umbo lako lishaonekana tayari, linaonekana, kila mtu analijua, hauna tena faida. Kwa sababu gani? Hauna kivutio chochote cha kumvutia kijana, kumvutia mwanaume yoyote. Umbo lako linaonekana, linajulikana liko vipi. Lakini shekhe, hebu rudi kwa mwanamke ambaye anajistiri, baibui, anajistiri, le umbo lake halionekani isipokuwa na mumewe.
Au hata kama hajaolewa lakini umbo lake halionekani. Mwanamke huyo hajawahi kuonekana unywele wake toka azaliwe, hajawahi kuonekana unywele wake. Shekhe, hata mkikaa kijiweni, wewe mwanamke siku akipita, ukija upepo ukimfunua tu baibui lake, akionekana mguu tu, wanaume wote pale kijiweni mtachanganyikiwa. Mtachanganyikiwa shekhe, kuona mguu tu wa huyo binti kwa bahati mbaya, kwa sababu upepo umepulizia baibui lake. Nyote mtachanganyikiwa shekhe, kwa sababu ana ule mvuto asili, ameutunza ule mvuto shekhe. Lakini mwanamke ambaye hajistiri atapita hapa mara 20 hapo kijiweni, mapaja yake yanaonekana, sisemi mguu, mapaja, makwapa. Lakini hakuna mtu ambaye atatetemeka, hakuna mtu ambaye atatishika. Kwa sababu gani? Hauna mvuto tena, hauna mvuto tena. Kwa hivyo ndugu Waislamu, ni vitu vile ambavyo vinahuzunisha sana ukivifikiria. Mtu yule ambaye hajawahi kuingia msikitini isipokuwa siku ya kufa amepelekwa na jeneza lake, na yule mwanamke ambaye hajawahi kustiri mwili wake isipokuwa siku ambayo amevalishwa sanda. Walhamdulillahi rabbil alamin.